Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu, na leo nimekuandalia somo hili ili uweze kujua ni jinsi gani unaweza ukaangalia vitu vinavyo trendi katika nchi tofauti. Kwa mfano, unataka kujua kitu gani kina trendi katika nchi ya Amerika. Kwa hiyo cha kufanya utaingia kwenye YouTube, na baada ya hapo utaenda kwenye kule sehemu ya kusearch, kisha utaandika most popular in America. Hiyo hapo imekuja tu juu hapo. Ikiwa unataka kusearch nchi yoyote, basi utaandika jina la nchi husika. Tunaona video imefunguka hivyo, lakini ili uweze kujua sasa video gani zina trend, maana tunaona hiyo ya juu imetolewa miaka 2 iliyopita, hiyo mwaka mmoja iliyopita, lakini hii ya tatu imeandikwa namba 200, lakini hawajaandika ni muda gani ina muda gani. Kwa hiyo chini yake hapo unaona pameandikwa popular right now, yani kwamba hizi ndo zinazo trend right now katika nchi ya Amerika. Ziko video 200. Kwa hiyo ukibonyeza tu hapo hivyo zinakuja video hizo 200 ambazo zina trend saizi huko Amerika. Okay, video ni hizo hapo. Kwa hiyo hizi ndo video ambazo zina trend saizi huko Amerika. Tunaona ya kwanza kuna hiyo Patrick sijui nani nani, ya pili hiyo, ya tatu hiyo, ya nne sijui Manbang huyo msanii. Kwa hiyo zipo nyingi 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 nyingi. Hizi zote ndo zina trend, zimeingia on trending. Nadhani tumeelewana vizuri. Kwa hiyo ikiwa unahitaji kusearch labda nchi kama Nigeria au South Africa au nchi yoyote ile, basi utaandika tu most popular of Nigeria, most popular of Kenya. Hivyo ni rahisi sana. Kwa hiyo ukiplay hapa utaona muda wake ambao imetoka hizi video na utaona details zake zote. Kwa mfano tuchukulie hiyo, tuna play. Okay, tunaona imetoka siku moja iliyopita, one day ago, ina viewers milioni 7,700,000. Kwa hiyo tunaona yani kwamba kitu kimetolewa jana kina viewers milioni 7,700,000, lazima kiingie on trending, kwamba kinakuwa kimefuatiliwa kwa wingi kwa muda mfupi. Nadhani tumeelewana vizuri. Basi mimi naomba niishie hapo, nikutakia wakati mwema, bye bye mpaka wakati mwingine.